Usalama katika eneo la Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wanachunguza kisa kinachodaiwa kuwa afisa mmoja wa kulinda msitu alimpiga na kumjeruhi mwanamke wa makamo kwa jina Beatrice Paula kutoka kijiji cha Cheles ambaye kwa sasa anapigania maisha yake katika hospitali ya Kapsowar Mission baada ya kujeruhiwa na afisa huyo. Kulingana na Janet Kimutai, binti yake Bi Beatrice na shahidi wa tukio hilo, mama yake alikuwa amekwenda katika msitu wa Kamotoni kukusanya kuni na alipokuwa akirejea nyumbani alikutana na afisa huyo ambaye alichukua fimbo na kumpiga kwenye kisogo. Tukio hilo likimsababishia mama yake kuanguka na kupoteza fahamu. Kisa hicho kimewaudhi wakazi wa eneo hilo na kusababisha maandamano hadi ofisi ya naibu kamishna wa eneo bunge la Marakwet Magharibi. Wakilalamikia kitendo hicho, naibu kamishna John Odhiambo amethibitisha kuwa uchunguzi umeanzishwa na sheria itachukua mkondo wake. Kwa upande wake, maafisa wa KFS wamesema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kilichojiri huku wakikemea kitendo hicho.
Mama alikuwa amefika nyumbani akatupa tu shoka nyumbani. Huyo mtu akakuja tu direct akashika mama akaweka kuni chini. Mama amesimama akachukua miti akamkonga. Sasa kumkonga mama naye akanini akaanguka. Sasa mama akakaa hapo, hakuna mwenye asikuwa na miti ilikuwa mbali, hakuna vile ningemsaidia. Sasa hivyo tu fanye tu alishagonga mama, akaambia mama kufia hapo.
Kwa nini wamemchapa mama? Kwa nini? Kwa nini wamemchapa huyo mama? Si sheria iko. Sheria amechukua sheria mikononi mwake. Si angemshika huyo mama, alete sel, alafu waone kuni yenye amechuna, amekata kwamba kama amepasua na shoka yenye haitakiwi ama na panga. Askari wote wa forest watolewe hapa Kapsowar, Marakwet West kwa jumla.
Sheria inasema nini? Sheria inasema nini? Huyu mama sahi amekongwa shingo. Ako na mgonjwa nyumbani, ako na mtoto anafaa kuwekwa plasta, angewekwa leo. Nani atasaidia huyo mama kuwekea mtoto wake plasta?
Na nyinyi nakuja konga konga mama mali wene toka. Aibu sana. Kijana ambaye anasaliwa na mama na kuja kanyaka. Aibu sana. Anabeba nyinyi mwezi 9 nakuja kupikia kuni. Toi, aibu.
Malalamishi yenu imefika na sheria inakata mbele na nyuma. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Na kila mwana Kenya, kila mwananchi ako chini ya sheria ya katiba yetu ya Kenya. Hakuna mtu ako juu yake. Kwa hivyo tumesema ni pole,